Na mpaka hapa tumemaliza. Sheikhuna Sheikh Mujahid hafidhahullah ta'ala amemaliza swala la kumkabidhi al-akh Salha, jambo ambalo ni kubwa kwamba waishi maisha ya baraka, waishi maisha ya kheri, kwani maisha ya ndoa ni maisha ambayo ni marefu. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo ni marefu, ambayo yanahitaji ndani yake subra. Maisha ya ndoa yalivyo ni kama vile unaingia katika safari ya mwendo mrefu, unaingiza gari au pikipiki au baiskeli barabarani, unatembea. Hiyo barabara kuna sehemu unafika unakuta imenyoka mpaka unapata raha katika safari, lakini kuna sehemu unakuta barabara imepinda, ina kona, ina makona kona makubwa, ina kona nyingi, hapo inahitaji upunguze mwendo. Lakini kuna sehemu nyingine unakuta kuna mashimo katika hiyo barabara, pia napo panahitaji upunguze mwendo. Kuna sehemu unafika unakuta kuna mteremko mkubwa, na sehemu nyingine unakuta kuna mlima mkubwa. Kwa hiyo kila maeneo yana ahkamu zake. Ile sehemu ambayo ni tambarare ambayo iko wazi ina ahkamu zake. Sehemu ambayo ina makona kona ina ahkamu zake. Sehemu yenye mashimo nayo ina ahkamu zake. Sehemu yenye mteremko mkubwa nayo pia ina ahkamu zake, na sehemu yenye mlima ina ahkamu zake. Na hili kila mmoja analifahamu anapokuwa katika safari. Vile vile na ndoa iko hivyo hivyo. Kuna sehemu ambayo mnavurugana, mnatakiwa msubiriane, na hivi ndivyo yalivyokuwa maisha ya watu. Unaweza ukakuta kwa mfano mathalan, mwanamume anakuwa ni mwema, kwa watu wa nje, lakini anakuwa ni msusuavu na ni mkali kwa watu wa nyumbani. Yani kwa mfano mathalan, ukienda kazini kwake wanasema kwamba bwana huyu ni mtu mzuri, huyu ni kadha, huyu ni kadha, lakini unashangaa kwamba akija nyumbani anakuwa ni kama simba. Watoto, mwanamke mwingine, mwanamke mwenyewe anakuwa anamuogopa mume wake. Kwa hiyo kila mmoja inabidi awe ni bora, awe ni bora kwa mke wake, kwa maana ataamal na mke wake muamala uliokuwa ni mwema. Nikiendelea pale ambapo nilikuwa nimeishia katika hadithi, katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa ruba', kwamba maulama wameelezea katika masala ya kuoa, na hapo nilikuwa nimeishia masala ya kuchagua mwanamke aliyekuwa mwema, mwanamke mwenye dini, ili maisha yaweze kuwa mazuri. Kuna masala haya ya kuishi na mwanamke kama rafiki, kuishi na mwanamke kama rafiki, kwa sababu ukitaka maisha yawe mazuri inatakiwa mwanamke umjalie kuwa ni rafiki yako. Kuna mambo ambayo yapo katika jamii zetu hizi za Kiswahili, mambo ya arrumasiyati. Yani arrumasiyati maana yake wanasema an yajtahida ar-rajulu fi husni al-muamala li zawjatihi wa an tajtahida al-mar'atu fi husni al-muamala li zawjiha. Kwa maana inatakiwa mwanamume ajitahidi afanye mambo ambayo yatakuwa yanamtia furaha Aishi vizuri na mke wake, na pia ajitahidi mwanamke katika mambo ambayo yatampa furaha mume wake, ili mwanamke aishi kwa furaha. Tumeelewana ya ikhwata? Yani kwa maana ni maisha ya furaha, yani kwa maana kila mmoja atengeneze maisha ya furaha katika kwa mwenzake. Yani kwa maana awe na mwanamke rafiki na mwanamke awe na mwanamume rafiki, yani wote waishi kama rafiki. Yani mfano wake mathalan, wasema kwa mfano, yani katika zile hali za kuishi maisha ya uswahilini huku, wanasema kwa mfano umeenda na rafiki yako nyumbani, umeenda na rafiki yako nyumbani mathalan, ulipoenda na rafiki yako nyumbani mathalan, wanasema kwamba mama ameleta chakula, lakini ndani ya chakula hicho, kwenye chakula hicho kuna nyama moja, na hiyo nyama ikawa umeipata kabla ya rafiki yako. Je, unakula mwenyewe au unampa rafiki yako? Wanasema kwa sababu urafiki ni kitu kikubwa, utampa rafiki yako. Kwa hiyo na vile vile mwanamke unapokuwa unaishi naye kama rafiki, na ndio hivyo hivyo. Sasa wakati wa kuoa ni lazima umchague mwanamke mwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ala dini khalili, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, falyanzur ahadukum man yukhalitu, kila mmoja aangalie yule ambaye anachanganyikana naye. Yani kwa maana mwanamke atazame mwanamume ambaye anachanganyikana naye, lakini pia mwanamume aangalie mwanamke ambaye anachanganyikana naye, kwa sababu urafiki unakuwa na athari kubwa mpaka mtu anakuwa katika dini ya yule mwenza wake au rafiki yake. Kwa hiyo ni usia kwa bwana harusi na ni usia kwa wote. Hii ni mauidha yasiyo marefu, kwamba tujitahidi kwa wale ambao tushaoa kwamba tufanye muamala uliokuwa mzuri, na kwa huyu al-akhi ambaye ameingia katika ndoa pia na yeye ajitahidi afanye muamala uliokuwa mzuri, na kigezo kilichokuwa chema katika hilo, amwangalie baba yake na mama yake namna walivyokuwa wanaishi, wameishi muda mrefu sana mpaka yeye amefika wakati huu. Kwa hiyo aelewe kwamba ndoa kuna yote haya, na insha Allah tabaraka wa taala tunamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala amjalie ndoa yake iwe ni ndoa ya kheri, iwe ni ndoa ya baraka. Amjalie Allah subhanahu wa ta'ala awe na dhuria saliha, familia ambaye ni nzuri, watoto ambao ni wema, ambao atakuwa nao hapa duniani na kesho akhira, fi jannatil khuldi.